Ya kwanza tunasoma Luka 1 mstari 1 mstari wa 11. Tutaandika andika kwanza, alafu kitabu cha pili, fungua kitabu cha pili Hebrews, Waibrania 9 mstari wa 26. Alafu kitabu cha mwisho ni vitabu tatu tutajifundisha leo. Kitabu cha mwisho ni Psalms, Zaburi yani 102 mstari kuanzia 2. Kwa hivyo kuwa tayari kwa hizo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Nikianza kutafsira, nipatie nguvu na mamlaka kutoka juu mbinguni. Watu wako wamekuja kwa sababu ya kufunguliwa na kubarikiwa. Kazi ya mashetani kuja kuleta upingamizi ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za mapepo zikapate kushindwa. Yesu mkombozi, tumeomba na kuamini. Mmepata gani? Luka 1:11.
Tutasoma neno la Bwana katika jina la Yesu. Kitabu ni Luka 1, tuanzie mstari mdogo wa 11. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabethi atakuzalia mtoto mwanamume.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba neno la Mungu la siku ya leo ni la kutujenga na kututia nguvu katika maombi yetu. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa ameomba, ameomba miaka enda rudi, lakini hakukuwa mtu wa kulalamika tu na amekaa ati mbona sijabarikiwa, mbona alikuwa akifunga na kuomba, na katika hali yake ya kufunga na kuomba, lile jambo alikuwa analiombea Mungu siku moja alimtumia malaika wake ili wakuje kumwambia kwamba maombi yako ambayo unaomba imefika kwa Bwana na Bwana anaenda kutendea we jambo ambao ulikuwa unahitaji. Kwa hivyo pia sisi tunapoomba tusichoke katika kuomba, tusikate tamaa, tusihangaike, tuwe na tumaini na tuwe na imani ili ombi letu likaweze kufika kwa Mungu. Hatutumie malaika zake ambao ni watumishi wa Mungu kama mimi kukutabiria kwamba unaenda kufunguliwa leo na unabarikiwa katika jina la Bwana. Mimi ndio malaika nimetumwa kwako leo. Haleluya. Na ukisikia yale nasema itatendeka kupitia kwa jina la Bwana. Zakaria alikuwa amechoka, amezeeka, lakini hakuacha maombi. Mbona mpendwa unachoka kuomba? Mbona siku hizi hauna imani ya kuomba? Rudi katika hali ya maombi na Mungu atakujibu maombi yako. Watu mmefifia, unataka kitu, unataka jambo na uombi, umekaa tu kulalamika, hiyo haiwezekani.
Utamuita Yohana, nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona unabii, Mungu akisha kubali maombi yako anakuletea mpaka picha ya ile nyumba ambayo unataka kujenga, anakuletea mpaka ile picha ya ile gari ambayo utatembelea. Bwana asifiwe. Anakuletea picha ya ule mtoto ambao utazaa. Haleluya. Yeye Mungu haangalii miaka, haangalii sura, haangalii nini, anaangalia tu kilio chako. Unalilia nini unapokuja kanisani? Ninataka nijue unalilia nini, maana kile unalilia Mungu anaenda kukujibu na atakutendea. Kama ni biashara, anataka kuonyesha picha ya biashara yako sasa, na anakutumia malaika zake, wanataka wakuambie ya kwamba unatoka pale penye huko unasonga kiwango kingine.
Amen.
Na ile kiwango ambayo unasonga sasa si ya kukaa kwa duka, ni wholesale na gari kuzungusha vitu.
Amen.
Yaani yeye anakutoa kwa kiwango anakuweka kwa kiwango, lakini uwe unaomba. Kama uombi usitarajie kupata chochote. Unajua watu wengi wanasema mbona sipati, au uombi. Na hata ukiomba unaomba vibaya ili utumie hiyo vitu kwa njia mbaya. Mungu hawezi kufungua njia zako. Lakini ukiomba kwa utakatifu, kwa kunyenyekea kama Zakaria, Mungu atakujibu.
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye amejazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Unaona, Biblia inasema kwamba yule mtu ambaye Mungu anataka kubariki leo si mlevi, si mchawi, si msharati, si muongo.
Ni yule mtu ambao amenyenyekea na ametulia kumngoja Bwana katika maisha yake. Huyo ndio Mungu anataka kubariki leo. Kwa sababu aliambia huyu mzee Zakaria, huyo mtoto hata kunywa pombe, hata kuwa mwenye fitina na tabia zote chafu hata husika. Usihusike katika tabia ambayo unajua haifai. Omba Mungu akupatie mwelekeo na akupatie uvumilivu katika maisha yako, na maombi yako itajibiwa.
Amen. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki.
Bwana asifiwe. Mungu atabadilisha akili ya watu waazi. Wale wanakuwazia wewe kesho utakufa, wale wanakuwazia wewe kesho sijui kitu gani kitafanyika. Mungu atabadilisha mioyo yao, badala ya kuwazia mabaya watawaza mazuri juu yako. Si ati wamependa kwa lazima ya Mungu.
Yes.
Unajua wewe kuna watu wanakuwazia mambo ya ajabu. Hata wengine wanasema tu waamuke kama umekufa. Lakini naye Mungu anasema atakeuza hiyo mawazo yao. Hata kuna wengine wanakuwazia tu hata usiwe na makao, lakini Mungu anasema kwamba atakeuza hiyo mawazo yao. Haleluya! Kama unawasiwa mabaya na mtu yoyote, shetani kama ameinuka juu ya maisha yako kwa ajili ya kukuwazia mabaya, ukiomba kwa bidii kama Zakaria, uombe kwa imani kama Zakaria, uombe kwa bidii kwa kufunga na kulia, Mungu anaenda kubadilisha mabaya ambayo iko mbele yako, itakuwa furaha na shangwe katika moyo wako.
Na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe.
Bwana asifiwe sana. Zakaria bado ana imani. Anasema mimi ni mzee sana, bibi yangu naye ni mzee zaidi, hata kutembea anatembelea kwa fimbo. Umekuja kujaribu imani yetu ama unatuambia nini? Lakini kwa sababu mke wa Zakaria alikuwa anaheshimu Mungu na Zakaria alikuwa anaheshimu Mungu, wakukuwa wanafiki, wakukuwa wananung'unika kwa Mungu kila wakati. Hati mbona Mungu hujatenda hii? Mbona Mungu hujatenda hii? Walikuwa wakifunga na kuomba na kuambia Mungu, tumekutegemea.
Amen.
Wewe ndio kimbilio, wewe ndio utatusaidia, wewe ndio utatutendea. Mungu aliweza kusikia sauti yao. Hata Zakaria kama aliuliza maswali, Mungu alimjibu thabiti, alimjibu vile anataka, alimjibu kwa utaratibu, tena kwa njia ambayo Zakaria lazima aelewe na akubali Mungu ni Mungu, halinganishi na chochote, halinganishi na pesa, halinganishi na kitu chochote. Yeye tu ni Mungu, akiamua anatenda, na alikuwa ameamua kutenda.
Amen.
Haleluya! Tunaposoma hiyo maandiko tunaona kwamba sasa katika mke na mzee, tunaona mke alikuwa wa kusikia haraka, lakini mzee alikuwa mtu ameokoka, lakini hakuwa na imani ya kutosha, kwa sababu alikuwa na wasiwasi.
Amen.
Kama uko na imani ya kutosha, huwezi kuwa na wasiwasi. Haleluya! Unakuwa tunatumaini yale Mungu anatenda, malaika wanasema itakuwa hivyo, na unafurahia.
Amen. Na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Akamwambia, kwa sababu wewe ni mtu hauna imani, wewe ni mtu sasa. Akasema nitakufanya uwe bubu mpaka wakati nitatimiza, maana nakujua utaanza kulalamika, hata Mungu alituma malaika kwangu jana, wakakuja wakasema uongo. Sasa nitafunga mdomo yako, hautaongea mpaka wakati ule ukifika, ndio nitakufungua mdomo. Hata ukianza kusema useme ukionyesha, ukisema kwamba ona Mungu amenibariki, Mungu amenibariki, lakini kwa saa hii wewe ni kichwa ngumu na kufunga uwe bubu. Kwa hivyo watu wengine wa kupayuka payuka, tutafunga midomo. Mambo ya nyumba yako wacha kupayukia watu. Haleluya. Mambo ambayo unapanga kufanya wacha kupayukia watu. Haleluya. Mambo ambayo unapiga magoti kila siku ukiomba, wacha kupayukia watu. Omba tu na unyamaze.
Amen.
Ngoje majibu kutoka kwa Bwana. Usije ukafungwa mdomo kama Zakaria kwa sababu ya kupayuka payuka. Hata mimi juzi nilienda kule Shikangani wakaniombea, niliuza. Pengine mwenye unaambia uliuza ni adui, mwenye hataki uuze. Mambo ingine nyamaza nayo. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hata mimi nilienda, bwana yangu alinipigiangi simu hiyo siku alikuja. Mwenye unaambia pengine ndiye anachochea nyumba yako, nyamaza nayo. Haleluya! Wangapi watafika watakuwa wananyamaza na maneno?
Na wale watu waliokuwa wakimngojea Zakaria wakastaajabia kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema nao. Walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu, naye aliendelea kuwaashiria akakaa bubu.
Unaona, Zakaria alibishana na Mungu na malaika kule ndani, watu wakaenda nyumbani, yeye akabaki. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Haleluya.
Lakini kumbe alikuwa anabishana na Mungu, mimi ni mzee, hata ukinipea mtoto mwenyewe nitaleaje? Mke wangu ni mzee. Lakini Mungu akamwambia yale Mungu ameamua ni yale we mwenyewe uliomba na mdomo wako, na Mungu amefika mahali anayatimiza. Haleluya. Na alipomwambia hivyo, akilitoka hapo kweli kama ni bubu. Watu wakimsalamia, Zakaria, Bwana asifiwe, vile alikuwa anapenda. Zakaria acheki. Maana asikii na wewe sema. Wakashindwa, mbona huyu mtumishi wa Mungu amekuwa bubu? Imekuwaje? Kumbe maono ambayo alikuwa ameona ilimsutua, na Mungu akaona atatoka nayo mbio na akafunga.
Midomo yake
Sasa akanyamaza tu mpaka miezi 6 ikafanya nini?
ikatimia.
Miezi ngapi? Bwana asifiwe. Hapa Biblia inasema mpaka wakati wa kuzaa, lakini tukiendelea kusoma tunaona ilifika ngapi? Miezi 6.
Miezi 5.
Haleluya.
Amen.
Alipofunguliwa kunena, sasa alikuwa hata akinena kweli watu wanaona bibi amefura tumbo, wanaona huyo mshera anahangaika tu ametulia.
Onekana.
Sasa wewe unataka Mungu atende nini kwako leo? Unataka Mungu akufanyie jambo gani? Maana maombi yako ile unakuja unakuja unakuja, imefika mahali Mungu anataka kutenda jambo.
Amen.
Soma hapo alafu watu waelewe.
Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile mkewe Elisabeti alichukua mimba akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Bwana abariki maandiko.
Umesikia? Mungu abariki maandiko. Umesikia matamshi ya mama na ya mzee? Umesikia ama hujasikia? Ya mama anasema asante Mungu kuniondolea aibu. Umenibariki, nimesema na asante. Na hata hajazaa. Lakini mzee bado analalamika, kweli ni kweli ama si ukweli? Kweli anaweza. Bwana asifiwe sana. Tusiwe watu wa kulalamika, tuwe watu wa imani kama huyu mama Elizabeth. Haleluya. Aliamini kabisa na akaambia Mungu asante kuniondolea aibu. Kuna aibu katika maisha yako ambao Mungu anaenda kuondoa siku ya leo. Kuna aibu watu wameweka kama ni jina ya kukuita. Mungu anaenda kuitoa leo. Maana yeye ni Mungu wa majeshi. Mungu aliyetolea Zakaria anaenda kutolea wewe. Mungu aliyetolea Elizabeth anaenda kutolea wewe katika jina la Bwana. Haleluya. Usikate tamaa, maana Mungu aliye hai yeye ni Mungu ambayo habadiliki. Mungu habadiliki na anaangalia moyo wako. Hata siku hizi umechoka kuomba, unasema nimeomba nimechoka. Wacha kuchoka, endelea kuomba. Mungu anataka kuonekanie, Mungu anataka kufungulie, Mungu anataka kuinue. Tunaenda kitabu cha mwisho.
Tutasoma kitabu cha Waibrania 9 mstari mdogo tuanzie 26. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa, asitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake.
Bwana asifiwe. Tunaona kwamba kama ingekuwa Mungu anataka dhabihu zetu tuweze kuleta ndiye atujibu maombi yetu. Wapendwa, hakuna mtu Mungu anaweza jibu maombi yake. Maana Biblia inasema ukitaka maombi yoyote upate majibu, lazima kuna dhabihu ambayo utaongelea kwa hiyo dhabihu zako na uende uweke kwa madhabahu. Lakini siku hizi Wakristo wamerudi tu Hata wajui dhabihu ni nini mbele ya Bwana. Leta dhabihu zako katika madhabahu matakatifu na useme nimechoka na magonjwa. Hii dhabihu nawacha hapa. Nimechoka kuwa laana. Ninakataa laana katika jina la Yesu. Na wakati utaweka hapa, utatoka hapa umefunguliwa. Na watumishi wa Mungu wanakuombea, na unainuliwa, unafunguliwa. Unaenda umerukaruka. Haleluya. Kuna dhabihu mingi tunaweza tolea Bwana. Kuna dhabihu za pesa, kuna dhabihu za kuku, kuna makondoo nyumbani, kuna mang'ombe nyumbani, kuna mapikipiki tano, leta kanisani moja. Kuna magari tano, leta moja. Ile dhabihu yako ambayo utaleta itakufungua wewe na utaona njia zako zimefunguliwa. Maana Mungu anasema tangu ya kuwekwa ulimwengu, kitu ambacho kiliwekwa dhabihu ni kuleta madhabahu yako madhabahuni mwa Bwana. Ulete dhabihu zako uweze kubarikiwa na kufunguliwa. Ijumaa beba dhabihu zako, Jumapili omba dhabihu zako, leta kanisani na mwenyewe leta kwa madhabahu na useme Mungu, hii nimerokwa, hata nipate pesa sifanyangi chochote, na hata siku hizi siwezi pokea pesa yoyote. Najua ni laana, ni laana ya ukoo, pengine nimefungwa na wachawi, nimepata hii kitoko na sitaitumia, ninaleta kwako leo, we Mungu itumie, na mimi fungua njia zangu, na Mungu atakufungua na utakuwa sawa. Tusimame tupige magoti mbele yetu, tuanze kuambia Bwana, piga magoti mahali huko, piga magoti, ambia Bwana, maisha yangu inabadilika leo.